Wafanyabiashara wa miraa wanaendelea kuteseka hata baada ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutangaza bei mpya ya miraa. Kulingana na wakulima hao, walikuwa na matumaini kwamba bei mpya ingeboresha hali yao ya maisha kutoka kwa dhahabu yao ya kijani, ila wanasema hali imekuwa mbaya zaidi. Kupitia wiki ama ripoti ama mwanaripota wetu wa kujitegemea Sam Wanyoike walipaza kilio chao kwenye NTV Mashinani, na kama kawaida tukaitika.
Wiki mbili baada ya Wizara ya Kilimo kutangaza bei mpya ya miraa, wakulima pamoja na wanabiashara wa miraa hapa kaunti ya Meru wanaendelea kuhangaika.
Lakini iliposomwa Jumamosi na tukasitisha mgomo Sunday, kutoka saa hiyo miraa onda ya kwanza walitoa na 100,000. After 3 days miraa ikarudi mpaka 60, na saa hii tunaongea miraa ya grade gunia moja ya 100 kilos ni 50,000, miraa ya lele ni 2000, ni 25,000 na grade 2 ni 20,000.
Ombi letu kwa Waziri Kagwe ni ya kwamba aweze kuita wale wananunua miraa Kenya, wakae chini na vikundi ambavyo vinahusika na kusimamia wakulima wa miraa, wafanye MOU. Kama hawataweza kusaini MOU ya kusema wataweza hiyo bei, waweze kutolewa kwa soko, wengine waje, kwa sababu miraa yetu inaendelea kupata hasara.
Hao wanabiashara wa Somalia walikuja na ile bei, wakasema ile bei imetangazwa ni ya serikali na wao hawawezi nunua hiyo bei ya miraa na hiyo bei imetangazwa na serikali. So sisi tunaomba hii serikali yetu iangalie kutoka kwa ofisi ya Ministry ya Agriculture kwenda kwa president, sababu hata ile kiwango ya miraa ilikuwa inaenda tangu hii miraa yetu ianze hii shinda, ile ilikuwa inaenda mbeleni before wakati wa corona ilikuwa kiwango kubwa.
Hawa watu walipo hata wanaanza kuongea maneno mbaya, ukienda ukiwaambia hii kitu imetangazwa na Minister of Agriculture, wanakuambia hiyo ni agriculture, hiyo ni ya Kagwe, endeni Nyeri, hawapatii hiyo bei. Sisi hatutanunua hiyo, na tuko hapa sisi kununua. Ni kama wanatutishia hata.
Kama ni wale watu wanaimport miraa wanashindwa kuimport, serikali ipatie watu wengine license ama ile license wafanye free, miraa iwe inaimportiwa na kila mtu, ndio mkulima afate kufaidika.
Tunaomba pia mung'ang'ane kutuondolea cartels, then diversify in looking for more markets kama UK. Tusiwe tu tunaangalia Somalia peke yake.
Sina la ziada kutoka hapa Igembe, kaunti ya Meru, nikiripotia NTV Mashinani. Langu ni Sam Wanyoike.